Ebana, what's good ladies and gentlemen, karibuni tena kupitia Fact on Point, na leo ni weekend fulani hivi imetulia, tukaona sio kinyonge, yani weekend inapitaje kinyonge, watu hawajasikia facts na watu hawajasikia vitu ambavyo vina trendi kwenye social media, matukio ni mengi.
Inakuwaje yani? Matukio ni mengi sana.
By the way, lakini leo nilikuwa napenda tuzungumzie kitu ambacho kimeshika hisia za watu, mioyo ya watu. Issue ya Ibra na jana, unajua kwanza jana tulikuwa hatuna hata mawazo sijui ya nini na nini, tulikuwa zetu busy kwenye birthday ya Amara, mtoto wa Marioo na Paula.
Amara huko.
He, kidogo jioni jioni tunaona msanii ameposti bana, naombeni msaada wenu nichangiwe bilioni 1 za Kitanzania. Bora kwanza watu walikuwa wanaona kama ni inaweza ikawa kama propaganda, lakini nikirudi siku mbili tatu nyuma, Ibra aliwahi kuposti kupitia Insta story hiyo hiyo akasema hizi lebo, nadhani ile story pia tulipublish kupitia Manara TV.
Yeah.
So watu wakawa wanajiuliza what is going on between Harmonize na Ibra, lakini soon tu siku za nyuma pia kidogo Harmonize alizungumza kuhusiana yeye anamtreat Ibra as a friend, as a young, kama mdogo wake, kama mwanae na nini, lakini tumekuja kushtushwa sana.
Na Ibra.
So tuanzie hapa. Do you think ni sahihi Harmonize kuhitaji bilioni 1 kutoka kwa Ibra?
Bwana mambo ni mazito sana. Sijajua, lakini huenda Watanzania wengi hawajui wingi wa bilioni 1 upoje. Yaani tukizungumzia 1 billion, yani bilioni 1 ya Kitanzania. Hivi unajua bilioni 1 huwezi kubeba. Mimi na wewe hata tukipewa hapa hatuzibebi. Hatubebi.
Mifukoni kwenye tuki.
Hatubebi.
Sure.
Yaani zijazwe kwenye viroba hatubebi.
Hapo za bukubuku za buku tano tano.
Elfu kumi kumi hatubebi.
Okay.
Nitakwambia kitu kimoja. Tanzania toka ipate uhuru hii nchi, lebo ya muziki ni moja.
Kivipi sasa?
Yaani Tanzania toka ipate uhuru mwaka 61 ikaja tukapata muungano na Zanzibar, au sio bwana? Lebo ya muziki ambayo na yenyewe inajitahidi, sio kwamba ni proper label, record label, hapana, ni moja tu, Wasafi.
Kwa nini sasa umesema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Ujue ili kitu kiitwe lebo, kuna vitu vingi sana. Promotions za wasanii, mavideo yanayoshutiwa, endorsements zao wasanii, si umeelewa?
Balaa.
Treatment za wasanii, maisha ambayo wanatakiwa waishi au wasanii, releasing za nyimbo, kupeana nafasi, collaborations zao wasanii, sijui umeelewa?
Lakini Wasafi mwanzo walikuwa wanafanya hivyo.
Yani ndio maana nikakwambia Wasafi ndo lebo pekee ambayo inajitahidi kufanya hivyo vitu, sijui umeelewa?
Okay.
Lakini hawa wengine sio record label,
Ndio wanasaidia wasanii.
wanasaidia tu wasanii kuwafikisha sehemu fulani, alafu baadaye wawaachie waendelee na maisha mengine ya muziki.
Usipige kelele sana, wewe umeshatoa kwanza bei gani? Unatarajia kutoa bei gani kwenye hiyo bilioni 1 ya Ibra? Mimi kama issue iko very serious, nitatoa 100,000.
Kwa mfano mimi siwezi kutoa 100,000. Umeona Watanzania tupo zaidi ya milioni 60, sensa ya mwisho iliyofanyika na hii tunayotumia. Kwa bilioni 1 ikitokea Watanzania milioni 1 kila mtu akatoa shilingi 1,000 inapatikana bilioni 1.
Sasa sio kila mtu
Si tumeamua kulivaa, ni msanii wetu na amekuja ameomba msaada kwenye public. Watanzania milioni 1, kila mtu achange 1,000 1,000, bilioni 1 inapatikana.
Sasa sikiza SSB, kabla tujachanga hiyo bilioni 1, na sisi tu review matukio. Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ashawahi kukaa kwenye media kalialia sana. By that time sio kama kutoka Dubai, sio alikuwa ametoka Marekani, sio alilia sana airport kudaiwa milioni 600, na yeye akawa anadai yeye ni msanii aliyetoka kwenye mazingira ya chini sana, familia ya kimaskini.
Ndio. Marekani. Ndio.
Na by that time kila mtu alimuelewa Harmonize anazungumza nini. Kila mtu alivaa hisia na uhusika wa Harmonize kwa kile ambacho alikizungumza. Yeye nguvu ya kudai bilioni 1 wakati For me, nikiangalia investment ambayo Harmonize amewekeza kwa Ibra tangu Ibra anasainiwa Konde Gang sijui mwaka 2021 sijui kama miaka 5, eh?
Ana miaka 5 sasa hivi inaenda.
Sijawahi kuona investment ambayo inakaribia hata milioni 100 kwa Ibra akiwekezewa yeye kama msanii.
Yeah, yes, kwa sababu uko sahihi kabisa. Sioni bilioni 1 kwa Ibra.
Hata milioni 200 sioni pia.
Yaani kwa sababu Ibra ana miaka, anaelekea miaka 5 toka asainiwe kwa hiyo.
Ina maana ilikuwa 2020.
Yes. Ibra mpaka sasa hivi huwezi amini miaka yote 5 hiyo hana hata subscribers milioni 1 YouTube.
Sasa shida nini hapo?
Ibra ana album sijui 4. Umeona Audiomack ndo kwanza ana followers sijui 100,000 na kitu. Si umeelewa? Unaona Ibra aliweza kukaa kipindi kama mwaka mmoja hivi bila kutoa nyimbo, bila kufanya chochote.
Bila kutoa nyimbo, eh?
Si umeelewa? Investment ya Ibra Konde Gang pale sioni.
Pia amezungumza yeye hivyo kupitia comments, alikuwa anajibu baadhi ya watu.
Yaani sioni. Sasa Ibra leo hii hata ukimwambia Ibra alipe milioni 50 hawezi kulipa hiyo pesa. Kwa sababu kuna digital platforms nasikia zilikuwa zimezuia mauzo ya nyimbo zake muda mrefu sana.
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka. Muda mrefu kweli walipambana sana na hiyo kitu.
Manake tu Audiomack sijui, yes.
Ilikuwa Audiomack. Walikuwa Audiomack.
Sasa inakuwaje sasa Ibra unamdai bilioni 1? Ibra hata kumdai milioni 50 sio sawa.
Hata 10.
Kwa sababu kuna interview moja alifanya na kituo kimoja cha habari Harmonize. Akawa anasema mimi Ibra namchukulia kama my brother, nimemsaidia. Wote ni watu wa Mtwara sijui. So leo hii kama hizi taarifa ni za kweli, kama hizi taarifa ni maanake sio propaganda.
Sio propaganda.
Mimi nadhani ili swala inabidi hata BASATA waingilie kati.
By that time Harmonize anazungumza, anadai kwamba Mheshimiwa Rais hayati Magufuli ni mmoja kati ya watu ambao yeye aliingilia kati swala lake la yeye kupata haki zake,
Hati zile za nyimbo
haki zake za nyimbo baada ya kulipishwa milioni 600. Lakini kwa Harmonize kulipa milioni 600 kwangu mimi it was fine.
ilikuwa ni ndogo. Na ilikuwa ni ndogo. Yaani kwa investment ambayo Harmonize alipewa akiwa Wasafi, mimi nakwambia alitakiwa alipe bilioni 1.
Bilioni 1. Lakini 600 pia nazo sio ndogo. Ni pesa nyingi sana.
Sawa, lakini yeye kama amelia kwa milioni 600, amelia sana, ameongea mitandaoni, ametoa mapovu.
Amelia.
Yaani mpaka vita vita, yani mpaka sasa hivi Harmonize na Diamond kidogo ndo ameanza kuongea. Yaani ilikuwa mpaka ndio maana nakwambia amejaribu kuanzisha hiyo anayoiita lebo kama kushindana na Wasafi WCB.
Okay.
Sio, umeelewa? Haikuwa lebo, lebo ina mipango yake. Kuna strategies, inabidi ukae chini uchore, uchukue msanii mmoja mmoja. Wewe unaweza kuwa shahidi. Ndio maana nakwambia sio record label, kwa sababu huwezi ukaanzisha lebo na wasanii wote wale wanne wakati huo na wewe umetoka kulipa mamilioni 600, wewe unapata wapi hiyo hela?
Wanne by that time. Lakini mbona matatizo, changamoto, vilio tunaviona kwa wasanii ambao waliokuwepo kwenye lebo ya Konde Gang walioondoka na ambao wapo hapa ambao tunamzungumzia Ibra. Mara nyingi hizi mambo zinatokea sana Harmonize akirudiana na Kajala. Yaani akiwa kwenye mahusiano na Kajala. Si
Kuna mtu anakwambia Kajala alivyoachana na Harmonize alipewa range 2, akafunguliwa duka na akapewa mtaji sijui pesa. Lakini Ibra anataka kuondoka Konde Gang anaambiwa alipe bilioni 1.
aliondoka nayo ile gari, eh?
Gari anamwachia nani sasa? Gari ipo. Kaondoka nayo.
Okay.
Na nasikia kafunguliwa na duka.
Okay. Okay.
Huyo ni ex sasa hapo nakwambia, hapo muda huo ameachana ujue.
Hapo jamaa alikuwa anaomba kurudi au?
Hiyo si yani ex nenda salama nini unajua sasa.
Okay. Yaani kiroho safi.
Wakati mpiga picha wa Harmonize alikuwa amepewa gari sijui gari gani ile, akanyang'anywa.
Akanyang'anywa.
Kina Kili sijui wakanyang'anywa.
Walikuwa na clown athlete.
Crown zile zikarudishwa pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa fact yako kwamba Kajala akiingia pale mambo yanaanza kuwa magumu.
Mimi sidhani kama hii jambo ni kweli, nadhani Harmonize hakutakiwa
Sasa kama sio kweli hizi propaganda zao, sisi tunazungumzia kilichopo, wao si ndio wahusika. Kwenye uandishi wa habari kuna kitu kinaitwa primary source na secondary source. Primary source ni yule muhusika mwenyewe.
Msanii mwenyewe.
Yani ni yule muhusika mwenyewe wa jambo, au sio? Secondary source ni kama sisi ambao tunalizungumzia kwa nje. So kwenye habari ni nani anakuwa trusted zaidi? Anayekuwa trusted ni primary source, yule muhanga mwenyewe.
Muhanga.
Let's say kwa mfano gari imedondoka, au sio? Dereva na mtu ambaye ameshuhudia ajali. Wao akikuelezea dereva kwamba sababu chanzo cha ajali ni kwamba niliona jini barabarani imesimama likapotea. Na mtu anayekuhadisia, yani eti mtu aliyeshuhudia ajali, yani yeye ameshuhudia tu akiwa pembezoni mwa barabara, unamwamini nani?
Dereva.
Lazima muamini dereva. So of course Ibraah ni primary source kwenye hii story.
Ndo muhanga kabisa.
Haijalishi awe anatongopea, asiwe anatongopea, hayo atajua ni yeye. Na hatujui kama itakuwa ni propaganda, hatujui amefanya hivyo kwa sababu gani. Kwa sababu pia sioni anachokifanya cha zaidi kwamba cha kutengeneza propaganda kwamba anaweza kusukuma kitu chake kingine.
Lakini pia hata kama ni propaganda, lakini turudi kwenye ukweli wenyewe. Harmonize ainvest kwa Ibraah. Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah kuna wasanii kaanza nao leo hii wako mbali.
Hivi Vanilla na Ibraah nani mkubwa sasa hivi?
Hao wote ni wale wale tu.
Eh?
Ah, wale wale.
Lakini mimi naona kama wanajipambania zaidi.
Wanajipambania, utafanyaje sasa?
Hata Vanilla pia Kings. Naona kama ni msanii ambaye anajipambania zaidi.
Hey. Sana.
So msanii ambaye anategemewa zile promotions.
Amna. Vanilla anajipambania. Nitakupa mfano. Ibraah baada ya kumwachia sasa aanze kufanya collab za nje, ndo tumeanza kumsikia Ibraah.
Oya we zimekuwa
Oya we, zile oya oya oya. Au sio bwana? Ndo zimeanza kufanya nini?
Ah, sure.
Kuondoka. Au sio? At the same time juzi katoa Copy and Paste. Ngoma kali sana.
Ngoma kali sana.
Ngoma kali sana, wasanii wengi kina Jinako wamesupport, wameshow love, hadi Khaligraph anataka kuingiza verse.
Ngoma kali sana. Sana, sana, sana. Sana.
Sasa wewe msanii wako kashatoa hiyo nyimbo ya vile. Inabidi upromote. Yaani nguvu yako wekeza pale, huwezi jua inakuwaje anaondoka. Unaenda kurudiana tena na maex, unaenda siku kukumbatiana huko, unatengeneza no.
Ah, lakini hao ni maisha yake binafsi. Ah.
Sasa hii ni biashara yako. Ukisema unamiliki msanii, si unategemea mauzo ya nyimbo zake ndio upate wewe.
Kuna return fulani.
Hivyo inakuwaje biashara zako unaona watu wanachezea afu unakaa kimya? Yaani eti wewe uko busy na mambo yako mengine.
Lakini nakumbuka alisema kwamba amempa kuna njia fulani amemfungulia mdogo wake akajitafute zaidi, ndo tuliona ile collab, sijui kina Jeti, sijui nini, wivu, sijui nini.
Muda unaenda. Muda unaenda. Leo hii Ibraah Kendrick, mimi nakwambia Ibraah sasa hivi YouTube yake ana views toka aanze mwaka 2020 views milioni 100 tu.
Okay. Na maana hata Manara TV wamempita.
For which Zuchu nyimbo yake ya Sukari moja tu ni views overall wa Ibraah wa Konde Gang. Yaani nyimbo ya Zuchu moja ya Sukari ni overall views, total views.
Afu wale wametoka pamoja pamoja.
Zuchu ana miaka mingapi Wasafi?
Kama mitano naye pia. Kama sio mitano sita.
6.
Wameachana kidogo sana.
Ndo mule mule tu. Sasa nyimbo moja ya Sukari ya Zuchu ni views wote wa Ibraah.
Sasa sikia. Mimi sio kitu wala mimi siwezi kumpangia Harmonize. But naweza nikamuadvise kidogo ambapo mimi nafikiria.
Tunamshauri.
Kama ni kweli hii swala liko serious, aone aibu, arudi nyuma, akumbuke yeye fadhila alizofanyiwa kuanzia kwenye lebo na nje ya lebo.
Alizofanyiwa.
Yaani inamaanisha sisi tulipiga na sisi kelele.
Yeah, of course.
Milioni 600 tuliona ni nyingi.
Tulipigia kelele sana.
Akae nyuma afikirie. Yeye mwenyewe simkosee heshima. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa zaidi Tanzania, si ndio?
Yeah, wamefanikiwa. Yeah.
Na uhakika mimi sasa hivi sio rasmi, lakini kwa maoni yangu, nenda kwenye account ya Harmonize ya benki this time around. Usichukue property ambayo tayari zipo zinaonekana zile investment.
Yeah.
Kaitafute bilioni 1 kwenye account yake, huwezi kuipata.
Acha bwana.
Mimi nakwambia, nenda kwenye account kaka, hela ambayo imekaa iko saved.
Bi moja hana yule.
B moja ambayo imekaa iko saved. Kaka, usichukue si nyumba alisijajenga Kiburugu asije
Sijui zile Defender V8 zile.
Toa magari yake yote nini nini, kwamba investment kwamba kuna bilioni 1 cash account hana Hana.
Tunataka pesa, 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 cash. Ah, nayo bwana.
Kaka.
Ah, msanii mkubwa yule bwana.
Kwani msanii mkubwa ndo nini? Yaani kuwa msanii mkubwa ndo kumiliki pesa?
Ana bilioni?
Harmonize anaweza kumiliki bilioni 1 kwenye investment zake zote na mali zake zote, hadi kitanda, hadi godoro, hadi kijiko anachomiliki. Ukihesabu, tusimkosee heshima, bilioni 1 anaweza kaa.
Mbona Forbes wanasema sio ana net worth ya bilioni 4 sio? Au Forbes waongo.
Sasa Forbes wamekuja kufanya hiyo investigation nini? Wamekuja, unajua Forbes wanakadiria, wanafanya approximation, wana approximate kwamba kwa maisha haya anayoishi, kwa hizi gari mbili tatu.
Ah, wanafanya approximation yani. Labda kwa maisha haya anayoishi huyu.
Basi kama ni hivyo, kama unakadiria Harmonize kupitia vitu ambavyo tunaviona anaweza kawa anamiliki bilioni 1 benki kesho ambayo haina kazi. Chino tusemeje sasa? Chino ni msanii ambaye watu wanaweza kawa na mdharau, si ndio? Kwa jinsi mwenyewe, jinsi Chino alivyojitengenezea, si ndio? Na alipotokea dansa mpaka nini, lakini ukiangalia investment za Chino, ukiangalia magari ya Chino, hivi Chino ni gari gani ya thamani ambayo hana? Gari gani ya thamani ambayo Chino haimiliki?
Na amenunua BMW kama Harmonize.
Amenunua kama Harmonize juzi. Chino ana Jeep. Chino ana Range mbili. Chino 1 sijui ni sijui wana man 1 sijui wana man 2. Chino ana magari, ana gari gani? Kuna gari moja hiyo bana, mimi naweza nikawa shuhuda. Kuna gari moja tumeenda naye Ifakara kwenye show yake ile Chino Homecoming. Bwana ile gari bwana, mimi nasema ni ya Chino. Ni gari fulani hivi ya thamani sana. Kipindi kainunua Chino watu walipiga kelele. Chino hiyo gari alinunua, aliziingiza kama tatu mbili hivi kwa wakati mmoja. Kipindi hicho hiyo gari bwana tumeenda nayo Ifakara, nimeiona Chino 1, Chino 2 tumeenda nayo.
Show yake ile alifanya yake.
Zile gari sijui zile Crown, mimi kwa Chino naenda sana, zimepaki kwake nini. Sasa tukiangalia hivyo tunaweza kusema Chino ana pesa kuliko Harmonize.
Ah, okay, kwa kutizama sasa.
Kwa kutizama, lakini kitu ambacho sio nini,
Kwa hiyo ye mwenyewe Konde bilioni 1 hana benki.
hawezi kumiliki bilioni 1 benki ambayo haina kazi.
Kwa hiyo tuseme Harmonize anataka atajirike kupitia Ibra.
Sasa hicho ndio kitu kwanza. Kwanza sikiza, yeye mwenyewe akati anamwambia Ibra alipe bilioni 1, si kama tu anamkomoa. Yeye anajua Ibra anaweza kaitoa wapi. Ibra haya, mimi Ibra nakwambia, Ibra mimi na wewe nakwambia, hata kama utachangia hiyo bilioni 1 ukiipata, weka kwenye account, acha utoto.
Asikumkomoa tu. Tumia maisha yako, fanya mambo yako.
Endelea kukaa pale pale bure, una hela yako kwenye account.
Na hiyo itumie.
Sasa yani umpe anakupa nini yani ambacho kinalingana hiyo bilioni 1 hizo account, YouTube account, mauzo ya huko nini. Yeye mwenyewe amesema kwamba pesa ambayo ashawahi kuipata kwenye utafutaji wake wa muziki hata nusu ya milioni 500 kwenye platform zote hajawahi kufikisha. Sasa kama itatokea Watanzania watakuchangia bilioni 1, kwa nini usikae ukamtengenezea? Kwa sababu utakuwa unamzidi hadi bosi wako uchumi.
Utamzidi uchumi kweli. Utakuwa una kibilioni fulani kipo benki kimetulia.
Utakuwa unamzidi uchumi bosi wako, kwa sababu mimi na uhakika Harmonize hawezi kumiliki bilioni 1, kwamba kesho ambayo imekaa eti haina kazi. Jamani, pesa, heshimu sana pesa. Pesa sio viatu.
Lakini kiuhalisia, yani tutazunguka sana, lakini hawa wasanii wanaosainiwa kwenye hizi zinazojiita record label, mimi nadhani hata wao wenyewe wao wanakaa kwa jicho la tatu, wanafikiria,
Ushasema lebo ni moja, mbona unazunguka tena?
wanajiita. Kwa hiyo yani kama umeamua kumsaidia mtu, msaidie.
Msaidie.
Usiseme ni biashara. Yani huwezi kusema ni biashara alafu mwisho wa siku biashara yako hauijali.
Okay.
Inakuwa sio. Unaona kwa mfano hata Divoice. Simba kipindi kile watu wanajiunga Wasafi. Mwanzo ili Wasafi moto moto. Kila msanii wa Wasafi Diamond alikuwa anafanya juu chini, anafanya naye ngoma na anafanya video.
Ngoma sure. Like Harmonize kafanya, mbona kafanya? Zimeenda.
Harmonize kafanya ngoma nyingi tu na video, Rayvanny hivyo hivyo, Tetema limeenda huko duniani, Lava Lava hivyo hivyo, au sio bwana?
Zimeenda.
Mbosso tena za kutosha, Zuchu ndo kila siku wanafanya nyimbo. Lakini Divoice hatujaona video jamani na Diamond.
Mimi naona hii tu siku nyingine. Hii siku nyingine tusichanganye watu. Take yako ya mwisho kuhusu Harmonize, your advice tumalize ni nini?
Nadhani Harmonize kwa sasa. Kwanza yeye mwenyewe yuko kwenye kujipigania kwenda international. Au sio? Amwache kijana afanye muziki kimpango wake, kivyake,
Lakini akiwa mule mule ndani ya lebo, sio?
akiwa mule mule ndani. Kimpango wake, kivyake, au sio bwana? Mtoto apige pesa zake, afanye shows. Ibra afanye show jamani.
Hivi.
Na msanii unapataje pesa bila show? Ibra hana endorsement.
Hivi.
Nitaje endorsement yoyote ya Ibra. Usitaje majina kwa sababu ya brand. Anazo ngapi? Yani kwa namba tu ambazo wewe ushaikuona labda kaingia ubalozi na watu fulani, watu fulani, watu fulani. Ibra.
Hapana. Mimi binafsi sijui.
Sasa msanii unaishije bila endorsement? Msanii unaishije bila shows?
Si Harmonize anakuambia muda bado.
Muda gani? 4 years. Tunaenda miaka 5, muda bado vipi?
Muda bado.
Leo hii Pateni ametoka juzi hata mwezi ana anafanya shows, muda bado vipi yani?
Hivi Pateni sasa hivi anaweza kaa na pesa kuliko Ibra?
Unataka mimi naweza kwa sababu Pateni kila siku ana show.
Namuona kila siku dogo nao.
Kila siku ana show, nadhani ipo shilingi ngapi? Sasa Ibra hana show. Na hiyo kwenye digital platform hizo nyimbo hizo hela zinazoingia zenyewe zinaingia kwenye management.
Wanakosea.
Sasa utamuua msanii mtamuua jamani. Jamani Konde utamuua msanii.
Tumalize hapo tu.
Utamuua msanii bwana.
Tuishie hapo tu.
Msanii umpi endorsement, msanii umpi show, unasema muda bado, ana miaka 5. Ana familia jamani. Leo unamwambia bilioni moja, bilioni moja anapata wapi?
Kweli.
Anaokota.
Sijawahi kuona hata Ibra ameshare sehemu anaoishi.
Konde yeye kaambiwa milioni 600 tukalialia hapa media zote hadi Afrika Mashariki.
Tutawekea video. Video itaanza kilio cha Konde.
Na video itaanza.
Kilio cha Konde.
Harmonize alivyomimina machozi airport akililia milioni 600 alizolipa Wasafi.
Anataka bilioni 1 inatoka wapi?
Anataka bilioni 1 utaipata wapi?
Haiwezekani.